Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa tarehe 30 Julai 2020 inaadhimisha siku ya kupambana na biashara haramu ya binadamu na mifumo yote ya utumwa mamboleo. Hii ni siku iliyoanzishwa na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 2013 ili kusaidia juhudi za kimataifa za kuragibisha athari za biashara hii katika maisha ya binadamu, haki msingi, utu na heshima yake. Kila mwaka kuna mamilioni ya watu wanaotumbukizwa katika mifumo ya utumwa mamboleo, hususan katika kazi za suluba, utalii wa ngono na biashara haramu ya viungo vya binadamu. Kashfa hii imeanza kuzoeleka kati ya watu kiasi kwamba inaonekana kuwa ni jambo la kawaida katika maisha, lakini huu ni ukatili dhidi ya utu na heshima ya binadamu. Baba Mtakatifu Francisco anasikitika kusema kwamba hii ni saratani inayowatumbukiza watu wengi katika biashara ya binadamu na utumwa mamboleo hata hapa mjini Roma. Hawa ni watu wanaohusishwa na biashara na utalii wa ngono sehemu mbalimbali za dunia, biashara ya viungo vya binadamu, kazi za suruba, wizi na ujambazi wa kulazimishwa. Wakati mwingine wimbi kubwa la wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu limetumiwa ili kuwatumbukiza watu katika biashara haramu ya binadamu na utumwa mamboleo. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusimama kidete kupambana na vitendo hivi vinavyodhalilisha utu na heshima ya binadamu. Jambo la msingi ni wateja wa biashara ya ngono kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, tayari kubadilisha mtindo wa maisha, na kwa njia hii biashara ya binadamu, ngono na utumwa mamboleo vitaweza kusitishwa kutoka katika uso wa dunia. Tabia ya watu kukengeuka na kutopea katika dhuluma na nyanyaso mbalimbali inaweza kurekebishwa kwa mtu binafsi kuzama katika undani wake na kuanza kuchunguza dhamiri. Hali hii inaweza pia kuwa katika ngazi ya kijamii na hatimaye kanisa katika ujumla wake. Aina yoyote ile ya ukahaba ni tendo linalonyanyasa utu, heshima na haki msingi za binadamu kiasi cha kuwatumbukiza wahusika katika dimbwi la utumwa. Huo ni uhalifu dhidi ya utu na heshima ya binadamu na ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha vilema vya dhambi. Huo ni ukatili unaovishwa gunia la upendo. Matukio yote haya, anasema Baba Mtakatifu Francisco, yanaachwa kwa kasi katika dhamiri za watu kwa kuwageuza wasichana na wanawake kuwa kama bidhaa zinazouzwa na kununuliwa sokoni. Huu ni ugonjwa unaoendelea kuwaandama walimwengu na kwa hakika ni mwelekeo potofu wa maisha. Mchakato wa kuwakomboa wasichana na wanawake hawa kutoka katika biashara haramu ya binadamu na utumwa mamboleo ni tendo la huruma, ni dhamana na wajibu wa watu wote wa Mungu. Kilio cha wasichana na wanawake waliotumbukizwa katika biashara ya ngono hakiwezi kuendelea kugonga mwamba, bali kinapaswa kusikilizwa na kupewa jibu makini katika ngazi ya mtu mmoja mmoja na jamii katika ujumla wake. Asiwepo mtu awaye yote anayewageuzia wasichana na wanawake hawa kisogo au kunawa mikono kama ilivyokuwa kwa Pilato kwamba hayamuhusu hata kidogo. Hii ni damu ya watu wasiokuwa na hatia inayoendelea kumwagika kwenye barabara mbalimbali ulimwenguni, anasema Baba Mtakatifu Francisco kwa uchungu. Vatikani. Kwa upande wake, Aloysius John, katibu mkuu wa shirikisho la mashirika ya misaada ya kanisa Katoliki kimataifa Caritas Internationalis, sauti na mtetezi wa wanyonge, anasema viongozi wa jumuiya ya kimataifa hawana budi kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kupambana kufa na kupona na saratani ya biashara ya binadamu na viungo vyake pamoja na mifumo yote inayonyanyasa na kudhalilisha utu na heshima ya binadamu. Caritas Internationalis kwa kushirikiana na mtandao wa mashirika ya Kikristo dhidi ya utumwa mamboleo COATNET kutoka katika nchi 39 inasema takwimu za shirika la kazi duniani kwa mwaka 2016 zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya watu milioni 24.9 ambao wametumbukizwa katika biashara na mifumo ya utumwa mamboleo. Wakati huo huo, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu inasema asilimia 71 ya waathirika wote ni wanawake na watoto. Janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona COVID-19 usiwe ni kisingizio cha kushindwa kuwahudumia waathirika wa biashara ya binadamu na viungo vyake pamoja na mifumo mbalimbali ya utumwa wa mamboleo.
Kumbe kuna haja ya kuendelea kuunda na kujenga mitandao ya kijamii itakayosaidia kudumisha ulinzi na usalama na waathirika kwa kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji yao msingi sanjari na msaada wa huduma ya afya, kisheria na kisaikolojia ili kuwasindikiza hatua kwa hatua katika mchakato wa kuandika tena historia mpya ya maisha yao. Wakimbizi, wahamiaji na wafanyakazi wanaotekeleza dhamana na wajibu wao katika sekta isiyokuwa rasmi wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi ya kuweza kutumbukizwa katika biashara na mifumo ya utumwa wa mamboleo. Caritas Internationalis inawataka viongozi wa serikali mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba wahanga hawa wanatendewa haki pamoja na kupatiwa huduma msingi kwa ajili ya maisha yao. Watoto walindwe dhidi ya nyanyaso za kijinsia pamoja na mifumo mbalimbali ya utumwa wa mamboleo, nyanyaso zinazotekelezwa kwenye intaneti na mitandao ya kijamii. Hii ni dhamana ya watu wote wenye mapenzi mema kuwa macho na makini zaidi dhidi ya wale wote wanaotaka kuendeleza biashara na mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo. Kutoka studio za redio Vatikani kwa mwendo mdundo, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.